بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea darsa katika kitabu Ahkam al-Janaiz cha al-Allama al-Fahama Muhaddith al-Asr Abu Abd al-Rahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah ta'ala. Leo tunaanza mlango wa 16, ndio hivyo. Tayeb, mlango wa 16 anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, ma yantafi'u bihi almayit, ma yantafi'u bihi almayit, yale ambayo ananufaika nayo maiti. Yako mambo maiti ananufaika nayo, ni haya ambayo ameyawekea huu mlango Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wanasema ulama kwamba hadha al-mabhath min al-mabahith al-muhimma لأن المخالفة فيه، فعلى المسلم المتبع للنبي صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الله أن يجتهد في معرفة ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم. بحثه ni katika bahthi muhimu sana, kwa sababu mikhalafa inayopatikana basi hutokamana na masala haya ambayo tutayazungumza katika mlango huu. Hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye anawalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afanye juhudi katika kuyafahamu yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale yanayohusu mlango huu, kwa sababu mukhalafa unaopatikana basi huhusu haya. Anasema rahimahullahu ta'ala, mas'ala ya 114, wayantafi'u almayitu min 'amali ghayrihi biumurin. Wayantafi'u almayitu, na ananufaika maiti, maiti ananufaika min amali ghairihi, kutoka katika amali ya asiyekuwa yeye, yani kutokamana na amali ya mtu mwingine, bi umurin, kwa mambo mengi. Awalan, la kwanza katika mambo hayo ambayo humnufaisha maiti, anasema rahimahullahu ta'ala, du'aul muslimi lahu, du'aul muslimi lahu, ni dua ya Muislamu kwake yeye. Maiti ananufaika na dua ya ndugu yake aliyekuwa hai, ndugu yake Muislamu, katika ambayo humnufaisha maiti dua. Anasema rahimahullah, idha tawaffarat fihi shurutul qabuli, idha tawaffarat fihi shurutul qabuli, pale ambapo Zitatimia shurutul qabul, sharti za kukubaliwa dua. Atanufaika mayit kwa dua ya ndugu yake pale itakapokuwa dua hiyo au muombaji huyo wa dua amezipatikanisha zile sharti za kutakabaliwa dua. Kuna masharti wanayataja ahlul ilm, masharti ya kukubaliwa kwa dua. Katika hayo athiqatu billah, la kwanza athiqatu billahi, muombaji awe na thiqa kwa Allah, amdhanie Mola wake dhana njema, husnu dhann, na awe na imani naye kwamba atampa ndugu yangu, au nataraji kwa Allah atantatulia shida hii. Thiqa billah. Kadhalika at-tasdiq lah, kumsadikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika walirasulihi, kumsadikisha pia mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Kadhalika al-ikhlasu lillah, al-ikhlasu lillah, kuwa na ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe mshirikina. Kadhalika almutaba'atu lirasulihi, kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ukawa ni mtu wa sunna, ni kufuata sunna, usiwe ni mtu wa bid'a. Hatari kuwa ni mtu wa bid'a, utaweza kumsaidia marehemu baba yako hata kwa dua. Kwa nini? Kwa sababu hayajapatikana kwako masharti ya kukubaliwa kwa dua, wewe humfuati Rasuli alayhi salatu wassalam. Kadhalika anaye omba dua ili itakabaliwe dua yake katika masharti yake, asiombe qati'a wala ithm, qati'a wala ithm, asiombe kile anachokiomba ndani yake kukapatikana kuvunja udugu au kukata, au akawa anaomba jambo la madhambi, dua hiyo haitakabaliwi na anapata dhambi. Kadhalika an yakuna hadira alqalbi, awe muombaji wa dua hiyo ya imma anajiombea yeye au anamuombea ghairi. An yakuna hadira alqalbi, awe ameuhudhurisha moyo wake wakati wa maombi, kwa maana anachokiomba anakijua ni kipi, hasemi maneno tu kwamba amehifadhi, kwa hiyo yanamtoka tu, ila hali moyo wake hauendani na yale anayoyaomba. Atakiwa awe hadhir, moyo wake uwe hadhir, kama ilivyokuja hadithi ya Imam Tirmidhi na Imam al-Hakim kutoka kwa Abu Huraira, na ameihasanisha al-Imam al-Albani rahimahullah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua iliyotoka katika moyo ulioghafilika, moyo ulioghafilika, min qalbin ghafilin lahin. Yani waomba dua wasema amin amin, mwingine anaitikia amin amin, wala hayuko pale, anatazama gari la pita, amin amin, rabbana atina fi dunya hasana, na yeye anasema sema tu kwa kuwa maneno yale yamehifadhi, wa fil akhirati hasana qina adhaban nar, rabbana kadha rabbana kadha, lakini yale yanayomtoka hayafuatilizishii moyo wake. Huu ni moyo ulioghafilika, Allah haipokei pia dua hiyo. Tumeelewana vizuri hapa? La kwanza ambalo hunufaika nalo mayit, duaul muslimi lahu, ni dua ya muislam kwake, idha tawaffarat fihi shurutul qabul, Pale zitakapokuwa zimekusanyika katika dua hiyo sharti za kutakabaliwa dua, na baadhi ni hizo ambazo tumezitaja. Liqauli llahi tabaraka wa taala, kwa ushahidi wa maneno ya Allah tabaraka wa taala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Katika sharti ni wewe unayeomba kumwombea ndugu yako maghfira, usiwe na ghilla. Walghil alghamru, sio khamru bilkha, la bilghain, alghamru والضغن والبغض والحسد. والذين جاءوا من بعدهم, نوال وتكوكوج بعد yao, yaquluna rabbana ighfir lana, wanasema ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Tusamehe, wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghilla, wala usijalie katika mioyo yetu kukapatikana ghilla, kwa maana chuki, bughdha, hasadi, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Kwa hiyo kadhalika usiwe na hii aya ni ushahidi wa hilo. Tumeelewana hapo? Tayib. Wanasemaje ulama juu ya hii aya mbele ya Mashia? Kwamba Allah tabarak wa taala katika hii aya amewataja waumini kwamba katika sifa zao huwaombea misamaha ndugu zao. Kadhalika wanamuomba Allah asijalie katika mioyo yao kupatikana hasad. Ahlu sunna wal jamaa wanaombea maghfira masahaba. Ahlu sunna wal jamaa wanamuomba Allah asijalie katika mioyo yao kupatikana chuki dhidi ya masahaba. Shia si watu ambao wanawaombea msamaha masahaba, kwa maana hawaombei msamaha, wanachokifanya wanawaombea laana, na si watu ambao wanamuomba Allah awakinge na chuki dhidi ya masahaba, bali wao wanawachukia masahaba. Kwa si waumini, sio waumini. Ndio maana akasema Mama Aisha radhiallahu anha, umiru an yastaghfiru lahum fasabbauhum, waliamrishwa wawaombee msamaha, lakini wao wakawatukana. Kisha akaisoma hii aya, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, mpaka mwisho wake. Na athari yake hii ameitaja Ibn Abi Hatim kwa sanadi yake, na ameligusia hili Al-Hafidh Ibn Kathir katika hiyo aya. Aya hii ni dalili kwamba Muislamu anamwombea ndugu yake Muislamu, na kwamba huyo anayeombewa ananufaika kwa dua ya ndugu yake. Anasema rahimahullah, wa amma al-ahadithu fahiya kathiratun jidda, ama hadithi ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Waqad sabaqa ba'daha, na zimeshatangulia baadhi yake. Wapi huko? Katika kumswalia maiti, katika mlango Tuliosoma huko nyuma zile dua tunazozisoma wakati wa kumswalia mayit, kwamba ananufaika mayit, na kwamba wakisimama kumswalia ndugu zake wakiwa 40 hawamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ananufaika mayit kwa uombezi wa ndugu zake. Wakisimama watu 40 hawamshirikishi Allah wakamswalia mayit na kumwombea dua, illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakubali uombezi wao kwa ndugu yao. Anufaika anufaiki kwa dua, ananufaika. Ndio pale tukasema Muislamu anatakiwa angalau aache wasia, ili usiswaliwe tu katika kila msikiti na kila imamu akusalie wewe, la, usaliwe na ahlus sunnah wal jamaa, usaliwe na as-salafiyun, watu wa al-mu'taqad as-salafi as-sahih. Kwa hiyo acha wasia kwamba sitaki nisaliwe na imamu wa msikiti huu, mfano uko unapokaa, mimi ikitokea nimekufa, na wasia unauandika na ikibidi unautoa kopi, unaupeleka serikali za mitaa, unaupeleka kituo cha polisi, na mkabidhi mtoto wako, unakabidhi ndugu zako na baba yako ikibidi. Kwa hiyo ikitokea kwamba watu wanakutaka, watu wa bid'a, basi ndugu zako wana nguvu ya kukuchukua. Wana wasia wako ambao nakala yake iko kituo cha polisi, nakala yake serikali za mtaa, kwa mjumbe wa nyumba 10, nyumba kadha, kwamba huyu bwana hakushawishiwa kwa akili yake timamu, ameandika haya, dole gumba lake hili hapa, liangalieni hili na hili atakaloliweka, kama kuna tofauti yoyote. Hakuna. Basi masalafu wako wapi? Nyinyi ndo masalafu? Haya, mchukueni ndugu yenu. Basi jambo limekwisha. Kinyume cha hapo utakiwa katika kenta, utapelekwa huko kwenu kijijini, utakwenda kuswaliwa na imamu ambaye hajui dua ya kumswalia maiti, au ni mshirikina mpiga ramli. Kwa utakosa hizi kheri za kuswaliwa na ndugu zako 40, watu wa tauhid ambao wakikuswalia shafaahumullahu fi, Allah hukubali uombezi wao kwako. Wa amma alhadithu fahiya kathiratun jidda, ama hadithi ziko nyingi sana. Waqad sabaqa ba'dhuha, na baadhi yake zimeshatangulia huko nyuma. Wayati ba'dhuha fi ziyarati alqubur, na zitakuja baadhi yake katika mlango aliyoweka Sheikh rahimahullah unaohusu kuzuru makaburi. Wa du'a'u an-nabii sallallahu alayhi wasallam lahum, na dua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaombea wao pia ni dalili kwamba yafaa na mtu hunufaika kwa dua. Mtume aliwaombea dua. Wa amruhu bidhalik, na kule kuamrisha kwake jambo hilo kwamba watu waombee maiti wao, bali amelifanya hilo. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda katika makaburi ya Baqii, katika makaburi ya Baqii, makaburi ya Madina, Baqii al-Gharqad, anawaombea dua waliozikwa katika maeneo ya Baqii. Wa minha, na miongoni mwa hadithi hizo, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema da'watu almar'i almuslimi li akhihi, akhihi almuslim, da'watu almar'i almuslim, dua au maombi ya mtu muislamu, li akhihi, Kumwombea ndugu yake, ndugu yake Muislamu, bidhahari lghaibi, katika dhahari lghaib, yani wakati wa kutokuwepo kwake, fi ghaibati lmad'uwi lah, wakati ambao yule anayeombewa hayupo, ndio maana dhahari lghaib, fi ghaibati lmad'uwi lah. Da'watu lmar'i lmuslimi, maombi au dua ya mtu Muislamu, li akhihi, kumuombea ndugu yake, kumuombea ndugu yake. Hapa yashmal alhayya walmayit, yashmal alhayya walmayit, anayeombewa awe yuko hai au anayeombewa awe ni mfu. Muda wa kuwa huyu anamwombea wakati hayupo huyo anayeombewa, awe yuko hai lakini kwa sehemu nyingine, au ni mfu, bado inaingia katika dhahari lghaib. Wanasema ulama, wataqyidu bihi liannahu ablagh fi likhlas, liannahu ablagh fi likhlas, na kuweka kidhibiti hiki dua ya mtu Muislamu kumwombea ndugu yake wakati wa kutokuwepo kwake, kidhibiti hiki wakati wa kutokuwepo kwake, wakati anapoomba huyo ndugu yake, kutokuwepo kwake, kidhibiti hiki hufundisha nini? Wanasema wataqyidu bihi liannahu ablaghu fil ikhlas, kuweka kaidi hii kwamba unaomba wakati ambao hayupo, kwa kuwa hili husaidia zaidi huyu muombaji akawa na ikhlas, kuwa haihitaji kutoka kwake kitu, kwamba aone kwamba umemwombea wampenda sana. Uko peke yako. Ndipo pale wanaposema ulama, atakapokuomba mtu umwombee dua, ukamwombea ila hali iko pale pale, hilo halitokuwa sawa na hili. Au amekuomba umwombee dua hata kama hayupo. Wanasema amma man talaba minka an tad'u lah fada'awta lah fahadha ka'annahu shahid, ama aliyekuomba umwombee ukamwombea hata kama hayupo, basi huwa ni sawa na ambaye yupo, kwa kuwa anajua nishamwachia kazi bwana fulani. Lakini hii ni ile dua ambayo wala hujaombwa wala hafahamu wala hajui. Kama umekaa unamwombea taufiki, umekaa unamwombea hidayah, umekaa unamwombea ikhlas katika amali zake. Anasema sallallahu alaihi wasallam, li akhihi, kumwombea ndugu yake, bidhahari lghaib mustajaba, dua hiyo inatakabaliwa. Mustajaba kwa maana yake mujaba, wasini wata lilmubalagha, musta hiyo sin na ta lilmubalagha, lakini mujaba ndio asli yake. Mujaba yani hujibiwa. Inda ra'sihi, usawa wa kichwa chake huyo muombaji. Inda ra'sihi, usawa wa kichwa chake huyo muombaji. Malakun, kuna malaika. Muwakkalun, amewakilishwa. Kullama daa li akhihi bikhair, kila vile ambavyo huyo mtu Muislamu atakapokuwa anamuombea ndugu yake yaliyo ya kheri, Qala almalaku almuwakkalu bih, husema yule malaika aliyewakilishwa kwake, amin walaka bimithli. Amin maana yake Allahumma stajib, ewe Allah kubali. Amin, Allahumma stajib, ewe Allah kubali. Yani haya anayoomba huyu Allah yakubali. Alafu anasema yule malaika walaka bimithli, na wewe muombaji upewe mfano wa hayo uliyomuombea ndugu yako. Malaika naye anakuombea. Kwa hiyo ni jambo jema hili. Tafarra wakati wako sehemu, muombee ndugu yako shifa. Allah mponye yule bwana fulani, mponye, mpe shifa, muondolee matatizo. Adhhib anhu kulla su'in wa makruh ya rabbal alamin, muondolee kila tatizo na shida, mtatulie mambo yake ya Allah ya Rahman ya Rahim, yarhamuhu. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi, kana ba'd as-salaf idha arada an yad'u li nafsihi da'a li akhihi al-muslim bitilka ad-da'wa li'annaha tustajab wa yahsul lahu mithluha. Anasema al-Imam an-Nawawi al-Shafi'i rahimahullah, kana ba'd as-salafi, walikuwa baadhi ya wema waliotangulia, mmoja wao anapotaka kujiombea basi humwombea ndugu yake kwa yale anayotaka kujiombea yeye, kwa sababu hutakabaliwa na yeye atapata mithili ya aliyomwombea. Maneno ya Imam an-Nawawi rahimahullah katika Al-Minhaj yakiendana na hii hadithi, yani akiweka wazi hii hadithi na masalaf walikuwa wakifanyia kazi vipi hii hadithi. Kwa hiyo kadhalika anayemwombea maiti, maiti ananufaika na maombi yake. Kama anamwombea rahma huko aliko, kama anamwombea Allah ampe kaulu thabiti wakati wa kuulizwa maswali na munkara wa nakiri, basi kajiombea yeye mwenyewe pia. Na kumwombea ndugu yako bidhahri alghaibi, kipindi hayupo, yani wakati wa kutokuwepo kwake, ni dalili nzuri kabisa juu ya ukweli wa imani ambayo atakuwa nayo mtu. Amesema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wadhalika, na hilo, anna ad-du'a bi dhahri al-ghaibi, ya kwamba kuomba dua, kumwombea ndugu yako wakati wa kutokuwepo kwake, yadullu dalalatan wa wadihatan, hujulisha hilo ujulishaji wa wazi kabisa, ala sidqi al-iman, juu ya ukweli wa imani ya muombaji. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa mkamilifu mmoja wenu wa imani, hatoamini mmoja wenu akawa ni mkamilifu wa imani mpaka ampendelee nduguye kile anachokipenda kwa nafsi yake. Akasema, fa idha da'awta li akhika bi dhahri al-ghaib, hivyo basi utakapomuombea ndugu yako wakati wa kutokuwepo kwake, biduni wasiyatin minhu, pasina kukuhusia umwombee, kana hadha dalilan ala mahabbatika iyahu, hiyo huwa ni dalili na ushahidi juu ya mapenzi yako kumpenda ndugu yako, wa annaka tuhibbu lahu min alkhair ma tuhibbu linafsika, na kwamba wewe wamtakia kheri ile unayoipenda kwa nafsi yako. Kwa ni dalili ya mahaba na ni dalili ya sidqi al-iman, ukweli wa imani. Kwa kama hujawahi kufanya hivyo, chukua fursa, chukua fursa, tafuta sehemu ukae peke yako, muombe Allah, muombe ndugu yako kheri, hasa yule unayemchukia, Hasa umuombee kwa ikhlas. Akhrajahu Muslim wasiyaqu lah wa Abu Daud wa Ahmad min hadithi Abi Darda. Anasema rahimahullah, bal inna salata aljinaza julluha, bal hakika sala ya jeneza, au inna salata aljanaza, sala ya kumwombea mayit, julluha, yote isipokuwa sehemu ndogo. Ndiyo maana neno jullu, yote isipokuwa kidogo, jullu. Bal inna salata aljanaza, bal hakika sala ya kumsalia mayit, julluha, yote isipokuwa kidogo, shahidun lidhalik, ni shahidi juu ya hayo. Lianna ghalibaha du'aun lilmayit, kwa sababu sehemu kubwa ya sala ya jeneza du'aun lilmayit, ni kumwombea dua mayit, wastighfarun lah, na kumwombea maghfira, kama taqaddama bayanu, kama ambavyo ubainifu wake umeshatangulia huko nyuma. Kwa hiyo la kwanza ambalo hunufaika nalo mayit, duaul muslimi lah, ni dua ya muislamu kwake yeye, hususan itakapokuwa dua hiyo imebeba masharti ya kutakabaliwa kwa dua, na tumeyataja baadhi yake.